Da, Mungu wangu, nimeshatupwa katika gereza. Ninaishije mimi? Watoto wangu? Siamini. Miaka 30. Nikitoka hapa Chris, nitakuwa mzee. Tamaa zangu ziliniponza. Bora ningevumilia kuliko haya ambayo yamenikuta, lakini bado nipo na Mungu. Najutia kila kitu ambacho nilikifanya, lakini sasa nitalia wapi? Nitasema wapi? Cheki dunia ilivyoniangukia, cheki dunia inavyonitizama kwa jicho la uhalifu. Chris, nimemalizika kabisa, na leo hii sioni hata mtu wa kunitoa. Mke wangu, sijui itakuwaje katika familia yetu. Jamani, sikuamini hukumu ya leo ingenitupa ndani kwa haraka namna hii. Sara, nisaidie, nilikosea.
Chantel rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia mpaka hukumu ya kesi hii ikasikilizwa. Asante rafiki yangu. Mimi nilikuwa nashindwa mwenyewe. Niliwaza na kuwazua nikaona mambo hayaendi. Nilikuwa naogopa kumshtaki babake Ruthi nikiamini kwamba Ruthi angenihukumu. Kwa nini nimemfunga baba yake? Lakini nimeona acha tu atumikie makosa yake, kwa sababu iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama ya babake Ruthi. Sikutaka kufanya haya, lakini nimefanya haya ili aweze kujifunza adabu. Yawezekana akamfanyia mtu mwingine, yawezekana akatenda kitendo hicho kwa mtu mwingine. Lakini sijui, itabidi nimwambie mwanangu baba yake yupo, akutane na baba yake. Sina namna. Chantel, we unaonaje? Mi nafikiri ni vema tu ukamwambia, kwa sababu Ruthi anapaswa kujua kwamba baba yake yupo. Najua hajawahi kumwona, itakuwa ngumu kwa mara ya kwanza, lakini atazoea. Ni bora ajue baba yake yupo kupitia wewe kuliko Chris aje amwambie kwamba baba yake ni yeye. Sara, fanya kitu ambacho ni sahihi. Ni kama Imelda, anajua mama yake yupo, hata kama ndio hakuwahi kuwa naye ama hakumkuza, lakini anatambua kwamba mama yake yupo. Kwa hiyo fanya kitu ambacho ni sahihi rafiki yangu. Umekuwa na moyo wa kijasiri sana. Laiti kama ni mimi ningekuwa nimebakwa, nakwambia sijui ingekuwaje. Sijawahi kuexperience kitu kama hicho rafiki yangu. Siwezi kusema ingekuwaje, lakini najua ulijisikia vibaya, najua uliingiwa na hofu, najua uliogopa. Na leo hii woga wako umekufanya umekuwa jasiri. Sawa, hakuna shida rafiki yangu. Unajua napenda kukaa na wewe kwa sababu gani? Unanipa mawazo ya kiutu uzima, unanifanya nafikiria kiutu uzima. Chantel, nakushukuru sana. Wacha Ruthi afunge shule, aje, nitamwambia and then nitampeleka kwa baba yake. Hatimaye kesi imeisha na mimi nimekuwa huru kuweza kuendelea na mambo mengine. Ila itabidi nifanye jambo, hata kama ni kwa mkono wa nyuma, niwasaidie wale watoto wake. Yes, baba yao ndo ambaye alifanya kile kitendo, lakini sio watoto wake. Najua maumivu ambayo nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu, lakini siwezi kuwa mchoyo na siwezi kuwa sio muungwana kwa kuweza kuwatesa wale watoto wa Chris. Nitawalipia ada, waendelee kusoma shule. Yes. Yaani hawa mbuzi nawachukia kama nini. Yaani wamenifanyia kitu ambacho sicho. Naenda shuleni wameweka restriction. Wanategemea mimi namwonaje mwanangu? Eti kisa wao ndo wazazi. Walimlea. Walimlea alikuwa wa kwao. Wangeenda basi wakamnye wa kwao. Kwa sababu sio mtoto wao. Ndo maana wanajidai kama vile wanamjali sana. Huyo Imelda wangebebeshana mimba. Ndo nione sasa kama wangekuwa na watoto. Wewe unafikiri mtoto ni gunia ama unafikiri mtoto ni kitumbua? Unaweza ukakinunua sehemu yoyote. Imelda nimembeba ndani ya tumbo langu miezi 9. Halafu wanasema nini? Kuto kunyonyesha ama kunyonyesha, hiyo ni hiari yangu mimi kama mama yake. Sasa Dorian anasema nini? Angemnyonyesha yeye basi. Maanake simuelewi kitu ambacho anakitaka. Na nafikiri anacheza na akili ya Jacinta. Hajajua vizuri akili yangu. Nitamvuruga, nimvurunde mpaka ashike adabu. Mwenda hivi. We msichana, nikuulize, tokea nimekuacha hapa nyumbani ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu sioni kazi ambayo ulikuwa unafanya.
Eh? Unataka mshahara? Yaani hela zangu unaziona tamu, lakini kazi unafanya kama konokono. Umeamka saa ngapi? Saa 11. Umefanya kazi gani? Kuosha vyombo, kupiga deki, kufua, kufagia. Hizo ni kazi za kufanya. Naona tu unazunguka unazunguka hivi. Unajua, sikiliza nikwambie. Na sasa hivi utalipia muda wako wote ambao unazunguka. Na kama unafikiri baba yako akukutetea yuko hapa, hayupo, yuko gerezani. Nenda kamfate umfanyie kazi gerezani, kwa sababu baba yako huyu aliyekuwa anakutetea sijui ni baba yako, sijui na wewe ni mpenzi wako, kwa sababu ana nyota ya house girl. Amefungwa miaka 30. Uko na mimi Maua, anza kuji.
Da, baba amefungwa miaka 30, tutaishije hapa nyumbani? Mama, pole sana. Baba amefungwa. Alifanya nini baba? Mbona baba ana roho nzuri? Hawa watu wamemfanyaje? Kwa nini wamemfungwa? Wamemfunga? Naomba nikaongee na hao watu, yawezekana wakamwachia baba. Mama, nakuomba. Baba alikuwa mtu mzuri sana na mwema, amenisaidia matatizo yangu. Nilikuwa na mdogo wangu anaumwa sana, baba amemsaidia kunipa hela, amemtibu mdogo wangu na sasa hivi amepona. Mama, naomba nikaongee na hao watu, nirudishe japo fadhila kwa baba. Amenitendea wema sana. Nilijua nitampoteza mdogo wangu, lakini leo hii mdogo wangu huyo anaishi kwa sababu ya baba. Mama, nakuomba unisaidie kwa hilo.
Naona una uchungu kama ulikuwa mke wake ama ulikuwa mke mwenzangu, eh? Sikiliza nikwambie, baba yako alifanya makosa, mwacha akatumikie makosa yake. Ukazungumza nao kama we nani, eh? Yaani unataka ukajifanya wewe mwema sana, mi mke wake sijui kazi za kufanya, eh? Si ndivyo? Yaani unataka wewe ndo ukaonekane sasa ni wa thamani, si ndio? Ulimtuma, ulikuwepo naye. Sikiliza nikwambie binti, kimbelembele uwache, kalisha matako. Umekuja kufanya kazi, fanya kazi zilizokuleta humu ndani, na kila utakachokiona huku ndani ukiachia huku huku ndani. Sasa sikiliza nikwambie, nenda kapike. Nataka umpelekee huyo babako chakula na umwambie Maua amesema hana muda wa kuja gerezani, kwa sababu wakati unashiriki kile kitendo hukumshirikisha, uliamua kwa akili zako mwenyewe. Kwa hiyo nina muda wa kwenda kutoka out, ni muda wangu sasa na mimi nipate mume niolewe.
Mafrunye, hii ni nini umenileta? Mbona umenileta kwenye movie za kutisha namna hii? Hivi Mafrunye, wacha nikuulize. Unajua mimi katilaidi napenda nipelekwe kwenye movie nzuri nzuri. Yaani unanileta kwenye vitu hata mimi mwenyewe kuviangalia ni shida. Nitaota usiku jamani. Yaani sikiliza, ama hii movie ni ya bure nini? Eh? Mafrunye, haya ni mapenzi gani ambayo unanionyesha ya kunileta kwenye mamtisho? Yaani unataka kuniua, eh? Unataka kuniondoa shingo yangu? Manake sikuelewi Mafrunye. Eh? Yaani unamleta katilaidi kwenye mambo ambayo ni ya kutisha namna hii. Nimekaa hapa nimevumilia, yaani hata kamkojo kenyewe kameshatoka. Mafrunye, utanibeba mgongoni.
Ah, mpenzi, hizi movies ndo zile zinaitwa movie za ndondi, wanakata shingo, yani pale wanavokata shingo ni kama mimi ninavyopiga ngeta. Ndo maana mie napenda movie hizi ujue. Unakumbuka kale kagauni nilikokakuletea juzi, yani nilipiga ngeta nikampa mtu kaba. Nikapata kale kagauni ndo nikakuletea mpenzi. Ah, yaani sikiliza nikwambie mpenzi wangu, unajua kabisa namna gani ambavyo mimi nakuzimikia ujue. Mpenzi. Ah. We kula vitu alafu utaniambia, yani hapa nasikia usingizi, natamani nilale hapa hapa. Ah.
Hebu Mafrunye, usilete utani, nitoe hapa nipeleke nyumbani, na leo utanibeba huko kwenye mgongo wako. Na unafikiri nitashuka? Sitoshuka. Yaani nitaenda Kwa sababu umenipotezea muda wangu. Yaani unanileta kwenye movie za kupiga ngeta. Umesikia nataka kuwa jambazi ama nataka kusomea ujambazi? Sikiliza nikwambie Mafrunye. Yaani mimi niko na wewe kwa sababu napata kitu cha kula. Umesikia? Yaani mimi nataka mtu ambaye ni handsome boy, not mpiga ngeta. Unajua sisi tuliokaa Ulaya sana huwa hatutaki mambo ya ugomvi sana, na tunataka vitu ambavyo vimekaa straight. Sasa Mafrunye, utakuwa friend of benefit kwa sababu unaletea kula na unajitahidi kupiga ngeta ili nile. Umesikia Mafrunye? Lakini hapa kwenye movie hapana, sitaki kujifunza wizi.
Leo nimewahi kuamka, si nililala nikaota nimepoteza vitu vyangu vyote, yaani nimevitafuta kwenye ndoto, sijui hata vilienda wapi. Sijui ni nani alivichukua. Yaani nimejitahidi, nimekuta nimekojoa kitandani. Sasa sijui lile godoro nitalifichaje. Yaani nimekojoa, nimemwaga kibwagizo kitandani. Hey, Rebeka jamani, na utu uzima huu nimemwaga kibwagizo kitandani. Mimi sasa sinaenda kuolewa karibuni. Sasa nimemwaga kibwagizo, yaani patanuka kojo kule ndani. Shangazi Kipusa ataniua. Sijui kwa nini niliota vitu vimepotea. Sijui ni nani alikuwa anavipoteza vitu vyangu. Vitu vimeshaharibika sasa. Sijui nitafanyaje mimi.